Nimeona sijui niseme mnasalimiana au tunasalimiana. Simba hiyo itakuwa tunasalimiana, si ndio? Kwa niaba ya Rais wa TFF nimewakilisha kwenye mkutano huu kwa msingi ule ule tu wa kuwatakia heri wana Simba. Rais wa TFF na utawala wa TFF unafahamu na unajua umuhimu wa timu za Tanzania kufanya vizuri na kuwa vizuri, na Simba ni miongoni mwa timu hizo na ni miongoni mwa timu inayofanya vizuri sana. Kwa hiyo Rais wa TFF anatoa salamu wana Simba mliokutanika leo hapa, muweze kukamilisha ile azima yenu kuelekea mwelekeo wenu wa kuendelea kufanya vizuri sana ili kunyanyua na kuendeleza mustakabali wa soka la Tanzania. Kwa niaba ya TFF nawatakia mkutano mwema na nawatakia uchaguzi mwema. Asanteni sana.
Asante sana Alhaj Safii Ahmad Mgoi. Sasa nimemuona mwenyekiti wa Baraza la Wazee Kitaifa, mzee wangu Salim Matimbwa, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mwenyekiti wa wazee mkoa wa Dar es Salaam, na Dar es Salaam ndio Simba ina makao makuu yake. Ndugu yangu Mgoi amesema kuna namna ya kusalimiana. Kwangu singeni salamu hiyo, lakini pia nina ingine niliyoizoea mie zamani. Sasa niseme Simba, Simba. Sasa haya maneno ya pili haya, nguvu moja haya ndio yana msingi, na msingi wake ndio umoja huo ndio unaoileta Simba ikasimama mbele. Kule zamani tulikuwa na Sunderland. Tukisema Sunderland tunasema underline. Ndugu yangu yule pale Bwana Mohamed, tukimwita Mohamed TANESCO anayajua. Sasa mimi nina moja tu katika niliyoyaona. Simba imetoka Morning Star, Sunderland, leo Simba Sports Club. Kuna misingi iliyowekwa na kuna watu walioanzisha, ndio maana sisi leo tunajivunia. Sasa kwa misingi hiyo, si vibaya kila mtu kujua asili yake. Kila mmoja ukimuuliza hapa atanambia mimi asili yangu Mwarabu wa wapi? Ndugu yangu Sale yule pale, ukimsimamisha sasa hivi atakwambia Waarabu wote katika asili yake. Sasa asili ya Simba lazima nayo ieleweke toka 36. Wazo langu ni vizuri mkaandika historia ya Simba kwa nyakati zote, kwa sababu Simba imejengwa toka huko mpaka leo inajengwa. Leo yuko Salum Try Again tunaye, baada ya miaka 20 hayupo. Nani atajua amefanya nini? Tumesikia bajeti hapo. Nayojua mimi bajeti ya zamani 200,000 unaendesha timu, leo bilioni 3 na ushei. Haya ni mambo makubwa yamefanywa, yanafanywa na yanaendelea kufanywa. Kila awamu, kila uongozi unaacha athari. Wenyewe mmesema hapa, mmemsimamisha kakaangu Dalali, mmesema amenunua uwanja, mmemsimamisha kakaangu Aden Rage, mmesema amefanya hili na lile. Kwa hiyo kila mmoja amefanya nafasi yake katika kuijenga Simba. Leo tukiulizana nini historia ya Simba, mwaka gani Simba ina mafanikio, lipi limefanyika, utakuta hakuna. Vilabu vyote vikubwa duniani vina historia yao. Sasa watu wa zamani wachache wapo watasema ya kwao wanayoyajua, na wa sasa mnayaona, mtayaandika ili vizazi vinavyokuja warithi kile kitu ambacho tutakiita pengine red and white book.
ambayo itakuwepo Simba, itataja watu wote, viongozi kwa wakati wao, wachezaji kina nani, nini yamefanyika. Hili ni jambo la muhimu sana, na wakuridhia hili ni nyinyi wenyewe wanachama wa Simba, kwa sababu kwa mfano mimi ninayo machache tu, kwa ruhusa mwenyekiti niseme leo, nikiuliza hapa mchezaji gani ambaye katika Afrika Mashariki na Kati amecheza timu ya kombaini ya Afrika Mashariki na Kati, mtu asimame anipe jibu. Unaona? Lakini kuna mchezaji kutoka Sunderland Simba, imekuja timu mwaka 68 West Bromwich Albion, Arthur Mambeta marehemu kakaangu alikuwa ni mchezaji pekee kutoka Tanzania na kutoka Simba aliyecheza kwenye timu ya kombaini ya Afrika Mashariki na Kati. Umeona mafanikio hayo? Nani anayejua? Kama hayasemwi ndio yanakufa. Yasemeni. Juzi nimesoma kwenye Facebook, kuna mtu mwandishi mmoja ati anaandika Simba jengo lao wamepewa milioni 2 na mzee Karume, milioni 60. Nikashangaa sana. Simba msingi umechimbwa pale mwaka 69. Mtu wa kwanza kupiga sururu babangu mie. 69, ukizungumzia milioni 60 unaongelea bajeti ya nchi. Sasa kwa sababu hakuna palipoandikwa, hakuna anayejua, yule mwandishi kaandika kwamba mzee Karume katoa milioni 60 kuwapa Simba wamejenga jengo lile. Auzubillahi minash shaitani rajim. Vipi, nini haya? Simba imejengwa na wana Simba wenyewe. Mimi nikaposti na kirisiti kile cha nunua tofali ujenge Sunderland. Tumejenga wenyewe. Ikabaki kidogo, wakati wale jamaa zetu wanawataja Ahmed Ally wa kule walipokwenda kupeleka bakuli kwa mzee Karume wakapewa milioni 2, Meko akawajengea pale. Kwa hiyo mzee akatupa sisi 200,000 tukamaliza lile jengo. Lakini jengo limejengwa na Simba wenyewe. Simba sema ya kwenu, yaandikeni watu wayajue. Mkinyamaza kimya watavuruga. Sasa wakusema wapo, wanaojua tupo, na wanaojua zaidi wapo. Mnangoja wote wafe. Na hawa nao wamefanya makubwa. Simba ilikuwa hapa inapata tatizo, lakini hawa walitengeneza kitu kinaitwa Friends of Simba, ilisaidia sana kuifanya Simba isimame. Leo wamekuja wamefanya mabadiliko makubwa ya uwekezaji, ambayo uwekezaji ule ndio unakuja leo tunapata mafanikio haya. Kakaangu Dalali kanikumbusha, umeona hii? Nunua tofali ujenge Sunderland. Bei yake shilingi 1 ndio bei ya tofali. Hasa kama kweli sio tulipewa milioni 60, si tungejenga nyumba 60 pale nani mtaa wote ule wa Msimbazi. Sasa haya yanataka kusemwa, lakini jengo la pili lile, mwanachama wa Sunderland ukoo wa kina Mzee Abdul Faraji walitoa bure kile kiwanja, ikajengwa ya uwekezaji. Yasemwe haya, ndio asili yenyewe, na yatakuja kusemwa ya kina Try Again, yatakuja kusemwa ya kina Mgoi, yatakuja kusemwa ya kina Mangungu na wengine kwa kadri ya nyakati. Na waomba sana, fanyeni utaratibu wa kuandika historia ya Simba. Ni historia iliyotukuka, ina mambo mengi sana. Wenzetu tuliwabadilisha jina hapa mwaka 68, kaka Kisiwa anajua. Kila wakiingia wanachukua 4. Tukawapa jina 44. Mnajua nyie hiyo? Ulizeni Kisiwa. Katika timu aliyocheza yeye tukiita Uruguay, kuna mtu anaitwa Yusuf Salum, hacheki mpaka mechi inakwisha. Wakiingia wanachukua 4. Yaandikeni, yasemeni haya, msione aibu. Na baadaye tutasema na mengine. Leo tuna miaka zaidi ya 40, ni klabu pekee iliyofika katika nusu fainali ya mashindano ya Afrika. Hakuna nyingine. Toka 74 kikosi cha dhahabu kile ambacho Rabi alikuwemo. Andikeni watu wajue. Nataka kupata tabu na wao wanapiga piga kelele tu. Na afadhali kaenda kule leo. Wanakuja kuniuliza mimi, mjomba niseme nini kwenye hii? Anaonekana anajua sana. Asalamu alaykum.
Simba.
Mzee Matimbwa, kuna jambo ambalo umelipunja hapa. Naomba uwakumbushe kwamba mahusiano ya Simba na Al Hilal yalianza kwa wachezaji wa Simba ambao walienda kucheza kule kama professional player. Sasa wewe utawataja.
Bwana, kwa mtihani mkubwa. Idi Pazi yupo hapa? Mmoja katika wachezaji wakati huo Ethiopia, Idi kwenda kucheza Al Hilal kama goalkeeper. Sasa haya ndio mahusiano tuliokuwa nayo. Lakini pia nyie mjue kwamba sisi tulikuwa na mahusiano mazuri na Asante Kotoko. Nikwambieni jambo moja ambalo pia inaweza kuwa ni geni. Timu ya Uingereza ilishinda World Cup mwaka 66. Walivaa jezi nyekundu tupu. Jezi zile katika Afrika walipewa timu mbili tu, Asante Kotoko na Sunderland. Nyekundu tupu chini mpaka juu, kila ikiloa ndio inazidi kung'aa. Huo ndio uwezo wetu sisi. Lakini itoshe pia, mwaka 71 wachezaji wa Sunderland walialikwa Zambia, timu ya kwanza kuvaa suti, picha mimi ninayo, wakiwepo na mzee Segumba patron wetu, wamevaa suti wanakwenda mwaliko Zambia. Lakini kuna watu wanasema oh, timu ya kwanza Yanga Afrika. Kuna mtu anatoa picha pale, wanapanda ndege ile, walikuwa wanakwenda zao hapa Zanzibar baada ya kutoka Romania, halafu hawakuvaa suti, wamevaa blazer, manake koti peke yake na suruali rangi nyingine. Haya, semeni jamani, Simba mwisho tutalia, kuna mengi. Asanteni.
Nakushukuru sana. Sasa naomba wajumbe mrizie tumkaribishe mwakilishi wa serikali ambaye amewakilisha Baraza la Michezo Tanzania, lakini pia amemwakilisha mkurugenzi wa michezo. Karibu sana.
Simba! Simba! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Simba Sports Club, mwenyekiti wa Chama cha Mpira wa Miguu Dar es Salaam, viongozi wote mlioko meza kuu, wanachama wa Simba Sports Club, lakini pia kuna wadau mbalimbali, habari za mchana. Niko hapa kumwakilisha katibu mtendaji wa Baraza la Michezo ya Taifa, lakini pia kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lengo la kuweko hapa kwanza ni kuwapongeza sana kwa umoja ambao mnaendelea kuonyesha kama klabu iliyokuwa si tu kitaifa lakini kimataifa. Ningependa kupiga makofi kwa pamoja. Katibu mtendaji ilikuwa aje, lakini akapata dharura asubuhi hii, akaniambia kijana, nenda. Na mimi kwa kuwa pia ni mwanamichezo nikasema wacha nije tuungane na nyinyi katika mafanikio ambayo yameonekana kwa miaka kadhaa sasa. Simba imepiga hatua kubwa sana, na Baraza la Michezo la Taifa kama msimamizi wa utekelezaji wa sera ya maendeleo ya michezo na ni mlezi wa taasisi zote za michezo nchini, tunajivunia sana kuwepo kwa Simba Sports Club na mafanikio yake ambayo kwa kweli imekuwa ikiitangaza vyema nchi yetu kimataifa. Kwa kuwa leo hii mna mkutano mkubwa mkuu ambao utahusisha uchaguzi pia. Amenituma niwatakie kila la heri katika uchaguzi huu. Yeye kama katibu mtendaji wa Baraza la Michezo ya Taifa, lakini pia na dhamana kubwa kama wizara yenye dhamana ya michezo, tunaamini katika utawala bora, na viongozi wote wamekuwa wakisisitiza utawala bora katika sekta ya michezo. Kwa hiyo hatua hii ni hatua mojawapo ya kuendelea kuonyesha ukubwa wenu kwamba linapofika swala la kutekeleza masuala yaliyopo katika katiba yenu ambayo mmejiwekea, mnatekeleza kwa vitendo. Hongereni sana.
Serikali iko pamoja nanyi, iko bega kwa bega katika vilabu vyote nchini ikiwemo Simba Sports Club, na tumeendelea kushirikiana katika masuala mbalimbali, na amenituma niwaambie milango iko wazi. Baraza la michezo ni la Watanzania, ni la wanamichezo. Kwa hiyo kwenye changamoto, kwenye mafanikio tuko pamoja. Kama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo ameendelea kusisitiza maendeleo ya michezo kama chachu mojawapo ya nyanja ya maendeleo ya michezo, hivyo tuendelee kuungana pamoja, tuendelee kuwa wamoja ili tunufaike na fursa zilizopo katika sekta ya michezo ikiwemo mpira wa miguu. Simba! Basi niwatakie kila la heri katika mkutano wenu. Asanteni sana.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.